Hamjambo? Hamjambo, shikamoo mbunge. Marahaba, mnaendeleaje watoto wangu wazuri? Habari za masomo? Nzuri. Niwaletee salamu za Mama Samia? Ndio. Wangapi wanataka kusikia salamu za Mama Samia? Sasa Mama Samia anajua leo nimekuja hapa, sawa sawa eh? Pamoja na kwamba mimi nimewaleteeni mambo ya kuwasaidia ili kusudi msiweze kukata tamaa kwenye masomo, lakini rais wetu pia anawasalimia sana, sawa sawa eh? Na nyie mnamsalimia? Ndio. Amesema niwaambie ya kwamba anawapenda na ameniambia kwamba hichi ninachokifanya nisiache kukifanya, niwahudumie mwaka mzima. Hapo vipi? Wangapi wanasema maneno ya rais yatimie, niwahudumie mwaka mzima? Nione mikono juu. Asanteni sana. Sasa tusikilizane. Sasa nataka niwaambie, mimi mbunge wenu nimejitolea, sawa sawa eh? Nimejitolea kuwasaidia watoto wa kike, watoto wangu, sawa sawa. Nimepata taarifa kuna watoto wengine wanashindwa kuja shule kwa sababu wanakosa huduma za sanitary kipindi ambacho wanakuwa katika changamoto ya kuhitaji huduma hizi. Tumeelewana? Kwa hiyo mbunge wenu nimeshauriana mimi hili sasa nimelifanya mimi na mke wangu. Tumeamua sehemu ya kipato tunachokipata tuweze kuwaletea watoto wa jimboni kwangu, na nitafanya hivi sekondari zote jimbo zima. Sawa sawa? Tumeelewana watoto wangu eh? Na huduma hii nitawafanyia, nitaendelea kuja kila baada ya miezi miwili mitatu kwa mwaka mzima kuhakikisha kwamba asikosekane mtoto wa kike hata mmoja anayeacha kuja kwenye masomo kwa kukosa huduma za sanitary pad. Tumeelewana? Nimetenga bajeti ya kutumia katika zoezi hili, nimetenga bajeti ya shilingi milioni 100 ambazo fedha hizo zinatoka mfukoni kwangu. Tumeshaanza na tumeshanunua na tumesha saini mikataba na makampuni. Hizi zilizokuja sasa hivi zimekuja sanitary pad za milioni 24.7, tutazigawa kwenye shule zote zetu za sekondari. Na ninataka niwaombe watoto wangu wazuri, tumeelewana? Kitu mtakachonifariji mimi mbunge wenu ni kuweka juhudi kwenye masomo. Tumeelewana eh? Mimi ninawasaidia wazazi wenu pale ambapo wanakuwa na majukumu mengi ya kuhakikisha kwamba mnasoma. Wakati mwingine mahitaji mengine wanashindwa kuyatimiza, lakini na mimi kwa sababu ni mtoto wa wazazi wenu nimeamua niwasaidie na nyinyi mjisikie kwamba mnaye kaka mbunge ambaye anaweza akawasaidia mambo madogo madogo. Hapo vipi? Wangapi wanasema wanakaka? Hapo vipi? Si mmeelewa? Wangapi wananiahidi watasoma kwa juhudi na maarifa? Nione mikono juu. Hebu nione tena mikono juu. Asanteni sana. Kwa hiyo sasa zoezi, wala msijisikie aibu. Sawa sawa eh? Zoezi hili la kugawa sanitary pad, mimi kama mbunge ninaona kwamba linapaswa kuwa hamasa kwa nchi nzima ili kuweza kuwatia moyo watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike wakisoma na wakawa viongozi wana matokeo makubwa sana katika jamii.